Umeelewa?
Yeye ndo anasema hivyo.
Wallahi ikatuma message ikasema nampenda mzazi mwenzangu, nampenda. Sasa huyo dada anavyosema na yeye mwenyewe anavyohojiwa anasema mie simtaki wala nini, Sheikh Walidi nachotaka pasipoti tu na amani. Si kweli, kwa sababu bado ana mapenzi na Sheikh. Na ni kweli binti alikuwa Mkristo, taarifa ambayo inajulikana alikuwa Mkristo na alitaka mwenyewe kubadilisha dini ili aolewe na Sheikh, si ndio? Na shekhe kweli akamuoa, kwa sababu mtu kwanza mwanamke akiwa kashakwambia nabadilishe dini unioe, wewe hutakiwi kumkataa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo shekhe alipomuoa baada ya hiyo miezi mitatu unayosema aloishi naye ni sahihi kabisa, ila tabia za huyo binti ndicho kitu kilichomfanya shekhe ashindwe kuendelea kuwa naye. Wanasema binti ni mkorofi. Licha tu ya ukorofi, mwanamke kawaida yake ni ukorofi ukorofi tu, lakini binti wanasema pia sometime anakuwa anatumia vilevi, ushafahamu? Ehe, sasa hilo shekhe alishindwa kulivumilia, ilibidi ndani ya miezi mitatu ampe taraka, tena taraka zote tatu aende zake. Sasa binti kuondoka, kakaa huko, akaja akarudi na mtoto.
Na kipindi hiko na kipindi
Mtoto anavyosema ni wa Sheikh Walidi, lakini Sheikh Walidi akasema sawa hata, lakini je, huyo mtoto nitakubali vipi? Kama hivyo unavyosema shekhe kwa nazo ni sahihi. Kwa hiyo binti, hilo swala la kwenda kwenye DNA ndo mtihani, na anasema apewi pamiti, apewi si nini, si shida pamiti. Binti anachokitaka ni pasipoti na cheti, kwa sababu anasema kauli yake mwenyewe ulimsikia kwenye nani ya Diva, anasema ana safari zake, na ukiangalia hawezi kuvuka na huyo mtoto kwa sababu mtoto ni Mtanzania, sio shekhe?
Ndio.
Ehe, na ili avuke naye lazima pawepo na pasipoti. Sasa Shekhe Walidi ili atoe pasipoti lazima tayari unakuwa ushaji komiti kwamba mtoto ni wa kwako, si ndio?
Ndio.
Ehe, na unapotoa pasipoti kwamba ni mtoto ni wa kwako, na maana ushaamini. Sasa shekhe akasema ili mimi nitoe pasipoti lazima tujue vipimo vya mtoto DNA ni damu yangu, kwa sababu uliondoka muda mrefu na usharudi, umerudi na mtoto. Mi sijui, kwa sababu kutokana na uhuni wake, hata mimi mwenyewe singekubali, kwa sababu uhuni wa mwanamke alafu anijue na mtoto aniambie tu mtoto huyu ni wa kwako, mimi nikakubali, utakuwa ni uwezo mdogo wa kufikiria oh. Kwa hiyo ili mimi ehe, sasa ili mimi nitoe pasipoti niridhiwe mtoto ni wangu, lazima na mimi niridhishwe.
Haiwezekani, hata kwa mwanaume wa kawaida tu haiwezekani.
Sasa kwenye hapo suala la kutoa DNA binti anakwepa, ni sahihi kabisa hilo ilipo, anakwepa, anaingilia huku anatokea huku, anaingilia huku anatokea huku. Sasa shekhe ilibidi hapo arudi nyuma hatua moja, sitofanya hatua yoyote mpaka papatikane suluhisho la DNA. Sasa binti alivyoona hapa sasa sitopata hiyo pasipoti na cheti cha mtoto, na akawa anaenda sana ofisini kule kwa shekhe, anaenda kwenda kufanya fanya fujo tafrani, japo mwenyewe anasema si fujo, lakini kitendo cha kwenda sehemu bila mtu kukualika au kukuita tayari hiyo ni fujo.
Ndio.
Sasa ujio wake pale shekhe akawa hataki aende pale, anambia hapa usije, ya mimi yeye na mimi nitakuja kwa sababu nataka suluhisho la mtoto nini. Suluhisho sio hapa, suluhisho ni mahakamani, na lengo la mahakamani kwamba lazima pawepo kitu fulani ili mimi nikubali. Wewe hutaki, basi tusubiri mpaka utapokuwa tayari, na mimi nitafanya hivyo vitu unavyovitaka, hizo hatua tutazifuata. Hapo ndo nitakuwa nishathibitisha kweli nilimwacha mwanamke, lakini alikuwa na mtoto wangu tumboni. Hilo jambo binti kalikwepa mpaka leo. Sasa sasa hili watu ndo wanapokuwa na mashaka hapo. Baada ya kwenda BAKWATA pale, inawezekana wanavyosema kwamba kuna, unajua sio kila anayekuona umekaa sehemu anakufurahia shekhe, ila unatakiwa kwanza tuamini. Inawezekana ukawa upo karibu na watu, lakini baadhi ya watu hawapendi wewe upo, alafu kesho kutwa, kesho na kesho kutwa unajua BAKWATA na uchaguzi, wanaenda kwenye uchaguzi. Sasa ni jambo ambalo sio kila mtu anatamani amuone mwenzie yuko pale. Kwa hiyo inavyosemekana, baadhi ya watu walimkuwa na yule binti walitamani afanye kitu, walimshawishi, walimpushi tu ili afike ile jambo alitoe hadharani, lakini sio kulitoa vile lilivyo, kwamba lile jambo lizungumzwe, yeye alizungumze, lakini alizungumze kwa upande wake. Kwa huo upande anaozungumza kana kwamba atengeneze mazingira aonekane shekhe kakosea. Na ndio maana wewe jifikirie ili jambo BAKWATA ametoa hukumu, Lakini kikawaida au duniani kote huwezi ukahukumu pasina kuwa na suluhisho kuonekana upande fulani ndio wenye makosa, kweli si kweli?
Sahihi.
Lakini sasa mpaka sasa hivi hatujulikani nani aliyekosea kati ya mwanamke kutoa mambo hadharani au shekhe kukaa kimya kutosema lolote. Lakini BAKWATA wao wameenda wametoa hukumu moja kwa moja. Hiyo siku tu alopata hiyo ushuhuda wakatoa hukumu, bwana shekhe atatoka nini na nini. Hili jambo katika hili nao BAKWATA aliteleza, na tunasema kwamba pale kuna maulamaa, watu wenye elimu ya juu, ni jambo la kufikiria, lakini hapo aliteleza. Sasa nini maana wao
Sasa mimi niseme kitu kimoja hapo. Niseme kitu kimoja hapo. Iko unaozungumza sahihi. BAKWATA sasa nizungumze vitu ambavyo wengine hawavijui na sikutaka kuvizungumza. BAKWATA sio kwamba hawakufanya jitihada za BAKWATA jambo kwa wanalijua na walifanya jitihada mbalimbali kumwambia shekhe. Sawa eh? Wametumika na zile sitataja kwa majina, baadhi ya watu waliotumika kumfuata shekhe alimalize hili jambo kabla halijawa kubwa. Sawa? Walimfuata kwa namna mbalimbali mpaka shekhe alinavyosemekana aliweza kuweza kutoa taarifa, yani kuongea naye. Na unajua kabisa lazima ujue wakati anasimamishwa shekhe hayupo, Tanzania, alikuwa amesafiri. Sawa? Kwa hiyo walitumika watu wengi sana hapa nyuma nyuma kutumika kumfuata shekhe, kuzungumza naye wa Sheikh Walidi kujua jambo hilo kabla halijatokea haya.
Ndio.
Lakini Sheikh Walidi ndo tunarudi pale pale, ana msimamo wake.
Ehe.
Hawa viongozi wa BAKWATA baadhi walikuwa wanataka alimalize, alikubali ile jambo liishe ili sije kuwa kubwa. Wakati huo Sheikh Walidi maana yake yeye anaamini jambo hili kama ni kweli la kwangu, twende tukapima DNA, nitalingiaje jambo ambalo haliwezekani?
Sahihi kabisa.
Hili jambo la kifamilia,
Ehe.
jambo la urithi hili
Sio la kijamii hili, la familia tu.
sio la kijamii. Kama nilihisi nilikubali, basi huyu akubali hivi.
Ehe.
Kwa hiyo sio kwamba BAKWATA hawajafanya jitihada. BAKWATA walifanya jitihada, lakini jitihada zao zilibaki za maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu jambo la kifamilia. Shekhe alikataa kwa sababu ili jambo yule dada kakataa kufanya DNA.
Ehe.
Kama kakataa kufanya DNA, nitalingiaje jambo ambalo mtoto kajua sio mtoto wa kwangu? Sawa. Kwa sababu BAKWATA anaona walitumia njia yao, walishindwa kupata kuweza kueleweka kwa shekhe, kwa sababu shekhe aliamini kwamba huyu mtoto sio kwangu, na kwa sababu sio kwangu, sababu mama mtu hataki kufanya DNA, na muda niliomwacha sijamwacha akiwa na mjamzito, lakini kaja kaniletea mtoto na anasema ni wa kwangu, nawezaje kukubali?
Ni kweli.
Kwa hiyo BAKWATA waliweza kuweza kumnasihi shekhe, lakini wao BAKWATA kwa maelezo aliyopo, maana yake wao waliweza kumshawishi ili akubali ile jambo alibebe kama lilivyo. Shekhe yeye sasa kaona kulibeba ile jambo ili nisichafuke, nilibebe mtoto nimuingize katika familia yangu, nibebe tu kwa sababu eti nisichafuke, jambo hilo haliwezekani.
Haliwezekani.
Ushanafahamu? Yaani sasa na wewe uende ofisini useme ukubali bwana kuna mtu kaibiwa kitu, afu uambie bwana kubali kile kitu kimeibiwa, usikubali kimeibiwa, utaenda kusemewa kwa bosi.
Nimekufahamu.
Sasa mimi niingie kwenye kesi ya kuibiwa nipate kashfa ya kuiba kitu? Haiwezekani bwana. Kama kusema kwa bosi kasemeni.
Haiwezekani.
Ndicho ambacho kilichokuwa kimetokea.
Ehe, sasa kwa
Sawa. Kwa hiyo maanake BAKWATA walifanya jitihada ya kumwelewesha shekhe, lakini shekhe kwa sababu kashaona mimi hapa na haki yangu na siwezi kukubali jambo hili liweze kwenda hivi, maanake shekhe akasema mimi siwezi, jambo la kifamilia. Kama la kifamilia yeye anahisi kwamba ni mtoto wangu, tukapime DNA. Kama yeye ameona DNA haiwezi kumfaa, basi afanye mambo yake. Ushafahamu? Sasa maamuzi yalipokuja sasa mengine nadhani.
ehe, sasa na mie
Tuendelee shekhe.
nadhani BAKWATA wali, ndio maana nikasema unajua wameteleza. Wameteleza vipi? Kama ni jambo la kifamilia, alafu unajua wakatoa na hukumu tunamtengua shekhe kwa sababu ya maadili, kwa sababu hata maelezo yanayowekwa mitandaoni na hata nani chapisho lao wanasema tumewatengua mashehe watatu, miongoni mwa mashehe wao shekhe wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, kwa sababu ya maadili ambayo yanaendana na kinyume na Uislamu. Hiyo neno lipo ujue, kama ulifanikiwa kuliona, mambo ambayo yanaendana na maadili, kinyume na maadili ya Uislamu, uongozi katika Uislamu.
Ndio.
Sasa ina maana mpaka kusema hivyo kana kwamba wao wanaamini shekhe alienda kinyume. Ina maana kwenda kinyume kivipi? Shekhe je, alimzini yule mwanamke Tunaweza tukasema si kweli, kwa sababu yule mwanamke wanasema aliolewa kabisa na uthibitisho upo. Sasa kama mtu aliolewa ni mkewe akaja akamwacha, ina maana hili jambo lipo tayari, alikuwa kashamuoa akamuacha. Kwa hiyo ilikuwa sio wao kwenda kuhukumu kusema tunamtoa shehe kwa sababu ya mambo ambayo yako nje ya maadili ya uongozi katika Uislamu. Hii ilitakiwa waendelee kuliacha hili jambo, wamwachie pale pale wadhifa wake, ila wampe nafasi au wampe muda zaidi ya shekhe ilimalize jambo la kifamilia. Labda nikuulize maalim, kwa mfano upo kwenye ofisi unafanya kazi, au sio? Alafu nyumbani una migogoro na mke au una migogoro na familia nzima, ofisini watakufukuza kazi kwa sababu wewe una migogoro na familia?
Hapana.
Zaidi wanaweza watu wakakwambia pumzika, chukua likizo ya mwezi mmoja au wiki tatu, maliza migogoro ili ukija hapa kazini ufanye kazi kwa ufanisi. Hatujakuzoea hivyo, si ndio shekhe? Sasa katika hili BAKWATA wametoa fatwa ambayo haikupaswa kutolewa kwa sababu yule sio mkosa, hakumzini yule. Endapo pangekuwa na ushahidi kwa
Sasa mimi nizungumze pointi moja hapo. Kifupi kwa hivi. Sheikh Walidi mpaka kutolewa pale kwenye nafasi yake kwa minajili ya tetesi, taarifa zilipo za ndani, kuna matatizo nje ya haya ambayo ya huyu mwanamke, nje ya huyu mwanamke. Na ukitaka kujua hizo vitu navyozungumza, nenda kaangalia Sheikh Abbasi alipokuwa ameshakaimishwa na akapewa kukabidhiwa, kuna maneno alipewa nafasi ya kuzungumza. Kuna mapointi maneno mawili na moja nimesahau. Alisema hivi, mimi naenda kuwa ni kiongozi. Angalia na the way alipokuwa akizungumza, tafuta video hiyo. Mimi naenda kuwa mimi nimeteuliwa na shukuru, lakini anasema mimi nitaenda kuwatumikia watu na sio bwana wa watu. Ukifuata hiyo video kuna maneno mawili, moja wapo ni hilo, mimi naenda kuwa ni mtu wa watu na sio bwana,
Sio bwana wa watu, hiyo niliona hiyo kipo.
Na kuna neno lingine lilizungumzwa tena, na the way ukimuona akizungumza kuna ishara utaipata. Maana yake nini? Sheikh Walidi, kinachoonekana, kinachosemekana, kwa bimaana watu walikuwa wanamuona alikuwa sio mtiifu kwa viongozi wake. Hii za ndani sasa. Sitaki nizungumze.
Sasa sasa
Kwa hiyo kuna sababu ambazo ndio maana nazungumza, lakini sitaki nizungumze. Kwa hili sasa, zile sababu nyingine zote zile, na ilionekana anatembea hivi, na hiyo kauli ndio nimekumbuka alizungumza pia Sheikh Abbas, akasema mimi siwezi kutembea, nitapandisha mabega hivi, sawa eh? Mimi nitatembea mabega, unaelewa? Kwa hiyo hizi tunazozungumza ni sababu za ndani, sio zenye kuonekana, ambazo kuna vipengele vingi vingi vilikuwa vikiendelea hapo kati ndani hapo vingi sana, ila sasa vingine hatuwezi kuvizungumza mpaka vizungumzwe wenyewe, wavizungumze wenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tunajadili hili lililokuweko. Sema sasa kibaya zaidi, pointi iliyopo ni moja tu, kwamba huyu anasema dokta, wewe dokta sio mkweli. Inshallah acha sio mkweli, lakini siwezi kuzungumza vitu vyote kwa sababu wenyewe bado hawajaanza kuvizungumza. Kwa hiyo mimi naangalia mapointi zote mbili. Kwa hiyo kibaya kilichofanyika, zile sababu zao zile zilizokuweko ambazo waliziona ile baraza la ulama ambazo hazistahiki kuendelea, bahati mbaya wameenda kutaka kumhukumia mtu kwa skendo ama kwa tukio ambalo kiuhalisia halipaswi kuhukumiwa nalo.
Aiwa.
Yale mengine yote yaliyotokea wangeweza kumhukumu, lakini nadhani walifikiria namna ya kuweza kumhukumia kwa yale, wangekuwa na maswali mengi. Kwa sasa lilipotokea hili na lilipokuwa kuibuka, wako wanalidandia hili jambo, hiyo sababu. Sasa bila kujua kwamba kitendo cha kudandia hili ndo amekoleza moto zaidi, kwa sababu hili ina kashfa mbaya, tunamchafua shekhe wetu. Kwa kumalizia kusema kwamba sababu zipo nje ya hili la mwanamke, lakini hizi ni sababu za ndani.
Sasa shekhe, umesikia? Umeona Kama unakumbuka kuna kabla ya Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi Musa wakati anampa kile kijiti alimwambia maneno gani? Kwamba Walidi, we ni rafiki yangu, we ni mdogo wangu mwenyewe, wanamtania tania, akamwambia nakupa hiyo ofisi, lakini BAKWATA jiandae, mambo mengi mengi atakukuta. Kwa sababu gani? Unajua, ili japo kuna watu wanasema ili BAKWATA utoboe, uishi utoboe, yani uishi ukubalike, watakiwa usiwe umenyooka straight. Kile si chombo cha Waislamu, lakini iko chombo cha Waislamu, ili ukae mule katika kiti chako ulichopewa uishi vizuri, unatakiwa usiwe shekhe uliyenyooka. Endapo ukiwa shekhe uliyenyooka ukakemea batili ukasimamia kwenye haki, BAKWATA lazima utapewa tafrani tu, watakung'oa kwa namna yoyote.
Kwa hiyo mimi niseme pia moja ya sababu ambazo zimemuondoa Sheikh Walidi, ili swala mwanamke ni swala ambalo watu wamelichukulia kwa maana ni kama wanasema siku ya sikukuu mbuzi ukajipitisha basi unachinjwa kwa sababu unachinjwa kwa sababu ya sikukuu, lakini asili yake tuseme kuna sababu nyingi ambazo ziko nyuma, na mojawapo kumsikiliza Sheikh Abbas alipokuwa akiapishwa, na hizo taarifa za Sheikh Abbas kabla hajazungumza tayari tulikuwa tumezipata. Kwa hiyo uzuri kuna watu ambao tuko nao tunaishi nao wanatuambia baadhi ya mambo. Kwa hiyo sababu hizo kwa pale kwanza ni fitina za watu, kwa sababu kukubalika kwake, kule kukubalika kwake pengine kuna wengine wakamuona anajiona sana, akawa anaona vile anawatenga watu, hataki kuongea na watu, anaonekana kwamba yeye ni ndio kila kitu. Unajua tena mtu akishakuwa na nafasi, unajua wakati fulani ukishakuwa na cheo haimaanishi kwamba muda wote utakuwa. Kuna baadhi ya neema Mungu akishakupa zinaweza kukutenga na watu wakati fulani. Kuna mtu kuna saa neema saa 24, lakini baada ya kuwa na cheo unaweza kujikuta cheo ukapata nafasi ya kutokuwa naye kwa wakati. Kwa sasa yale mabadiliko watu wakamuona kwamba mbona mwanzo alikuwa mtiifu, sasa hivi sio mtiifu, umeona hivi na hivi, ndio watu wanazungumzia sasa muda fulani kunyooka na nini, zinaweza kubeba mambo mengi. Kwa hiyo bwana, mimi nadhani sababu mwanamke imebebwa tu kama ni sababu, lakini asili yake kuna mambo mengi ambayo yako chini na ambayo ndiyo amekuwa sababu ya haya, isipokuwa tu wametumia tekniki mbaya, na ndio maana mimi nikasema wangeacha kwanza jambo lipite, baadaye wakishakuwa wametulia wampe nafasi tu bwana, mwambie tu jiuzuru, au angetafuta tu njia tu bwana, mwambie bwana kwa mfumo huu hivi na hivi, angetafuta tu njia nzuri. Ila sasa ni hivi ni kwamba walikuwa hawajajua nguvu yake. Yeye mwenyewe inawezekana Sheikh Walidi hajajua nguvu yake kwa watu ikoje, anapendwa vipi. Nadhani baada hili atakuwa anajua namna alivyopendwa, lakini pia hata BAKWATA yenyewe walikuwa hawajajua namna gani Sheikh Walidi anapendwa, lakini nadhani baada ya jambo hili wanajua kabisa nguvu ya huyu mtu kwa watu ikoje, ikoje. Kwa hiyo mimi nadhani tumombe Mungu atufanyie pesi, majambo yetu yaishi vizuri inshallah. Sheikh Wema yema yako, kama kuna jambo la kuchangia changia, baada hapo inshallah tuone namna gani ya kumaliza leo yetu inshallah. Inshallah naona mama yako atakuwa amekata majambo. Kwa hiyo kikifupi, BAKWATA kuna mitihani, na ndio maana hata Sheikh Mziwanda ukija kuangalia, kuna siku alikuwa anazungumza maneno mengi sana. Alikuwa anazungumza maneno mengi sana juu ya mambo yalikuwa yakiendelea Sheikh Mziwanda. Fitina na nini na nini alizungumza sana. Tena kwa ukali kabisa, na kabisa mtu azungumza kitu kutoka moyoni. Kwa hiyo kuna namna ambavyo taasisi zetu zina vitu havijakaa sawa, lakini inshallah Mungu atatuongoza. Lakini nimesema Sheikh Abubakar Zuberi ni Sheikh amenyooka sana, amenyooka sana na yuko vizuri. Na imani tu watendaji kazi wake ndio kidogo wanamwangusha, watu wake wa chini wanamwangusha baadhi, wanamwangusha baadhi. Mwenyezi Mungu atufanyie pesa katika ile. Sijaona hata zawadi jamani, mkinitumia jamani, kweli. Bacheni naomba jamani, kweli mnamtetea Sheikh, hata mtu anakaa tunaizungumza kuyatengeneza mambo, hata zawadi mnashindwa kumtumia. Sasa muda umefika tuandamane. Hapana. Waandamane kisa nini? Ataisha tu hayo, Mungu atafanya wepesi inshallah. Na mambo mengine atakaa sawa. Inshallah. Mimi jamani nataka sasa nimalize live yangu kwa sababu muda umeenda sana. Tumetumia almost masaa 3 kwenye live yangu hii. Masaa 3. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka tuimalize live. Kama kuna jambo lolote inshallah tutapata nafasi tutaweza kuyazungumza kwa idhini ya Allah, lakini kwa sasa acha tuyamalize ili mambo mengine yaende kukaa katika hali yake iliyokuwa sawa inshallah. Kwa hiyo nadhani kesho tukutane msikiti wa Kijangwani. Kijangwani ndo wapi hapo?
Allahu akbar. Au sasa kwa wenyewe mtajua na wenyewe, mimi siwezi kufanya hivyo, kuandamana kwenda kuandamana kwa ajili ya shehe. Haya tuzungumza peke yake yanatosha sana. Inshallah tusomeni basi tabatiada, tusomeni tabatiada tatu tu, tusomeni tabatiada tatu na alamtara tatu kwa wale wenye kujua. Mwenyezi Mungu amwepushie mitihani na wale wote walio nyuma yake, basi Mwenyezi Mungu awape kazi ya kufanya inshallah. Tusomeni tabatiada tatu na baada ya tabatiada tatu tusome alamtara tatu, na baada ya hapo inshallah tufanze dua, Mwenyezi Mungu akajalie kheri katika hili ambalo tumeliendea inshallah. Tusomeni hizo sura hizo tatu tu, tabatiada tatu, alamtara tatu, kisha baada ya hapo tumalize namna gani kuona tunamaliza jambo hili inshallah. Na hii hatutaanza na bismillah, Hatutaanza na bismillah, tutaenda moja kwa moja, tutaanza na tabatiada inshallah. Wote kwa pamoja unaweza kusoma basi watasoma inshallah. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Inshallah kila mmoja aweke nia yake kwa ajili ya shekhe wetu huyu. Ndugu yangu mmoja anauliza mbona hamna bismillah? Yeye hakuna bismillah kwa sababu tunaenda kupiga. Ukiweka bismillah tayari ushaweka huruma hapo. Kwa hiyo unapotaka kwenda kupiga kitu maana yake bismillah tena haipo. Ukiweka bismillah maana yake tayari hapo umeweka huruma ndani yake. Tuweke nia inshallah kisha tumalize. Tumalize majambo yetu inshallah ili mradi mambo mengine yaweze kwenda. Kisha tusome dua ya Kiswahili hapa namna gani Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa idhini yake na utukufu wake Allah tabaraka wa taala inshallah. Tumwekee nia shekhe wetu na wale maadui yake wote Mwenyezi Mungu amwepushe nao, maadui wote ambao Mwenyezi Mungu amwepushe nao. Kisha tusome dua ya Kiswahili. Tusome dua ya Kiswahili, lengo letu ni kwenda kuangamiza uadui. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na wale wote ambao wenye nia mbaya na shekhe wetu, basi Mwenyezi Mungu awape cha kufanya inshallah. Tuwape cha kufanya inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awali, tunaandika na Rahmani ni Rahimu, sio mithali kwa jina lako Dayani. Tunashtakia udhalili dhalimu na udhuani, takabali ya mannani wa fayakun. Ya Rabbi, wanaotufanyia ubaya binadamu au majini, ya Allah hauangamize mfano wa Firauni, na shahada wasitimize wala maji kikombeni, ziwapalie pumzi wakauke kama kuni. Takabali ya mannan iwe fayakun, takabali ya mannan iwe fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishale ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba kuwatisha. Takabali ya mannan iwe fayakun, takabali ya mannan iwe fayakun, takabali ya mannan iwe fayakun. Ya Rabbi, wanaomfanyia ubaya Sheikhwalid wakate kwa mapanga tangu juu mpaka chini, wakatekate kwa mapanga mpaka watu wasimbaini. Usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya mannan yakunu fayakun, takabali ya mannan yakunu fayakun, takabali ya mannan yakunu fayakun. Ya Rabbi, jalia dua hii ipae hata mbinguni, isimwache adui pande yote duniani, imumie kama mvua, imwangamize mwilini. Takabali ya mannan yakunu fayakun. Ya Rabbi, maadui wa Sheikhwalid kama wako mjini wakimbilie mashambani, na kama wako mashambani wakimbilie mwituni, na kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannan yakunu fayakun, takabali ya mannan yakunu fayakun, takabali ya mannan yakunu fayakun. Allahumma nasauka bismika karimi عظيم يا قديم الله يا رب العالمين. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل لم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaburi bijahi rasul minna dua wa min al-ijaba, kwetu kwamba dua na Allah ndio mwenye kujibu inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na Mungu ajalie kila anayefanya uadui katika jambo hili, basi Mwenyezi Mungu akampe cha kumpa katika maisha yake. Ikiwa shekhe huyu anafanya kazi yake Mwenyezi Mungu na anashuhudia Anafanya kazi ya kulingania, anafundisha watu kwa kazi hii, basi Mwenyezi Mungu ajalie yoyote yule ambaye anafanya udhalimu, Mwenyezi Mungu akampe cha kumpa katika maisha yake, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alijalia Abu Lahabi na mke wake watakapokuwa siku hiyo ya Kiyama kuwa na chochezi wa kuni, basi ajalie na hawa wote wanaokusuka haya yanayoendelea, basi Mwenyezi Mungu akawape na nyie cha kuwapa kwa idhini yake na utukufu wake tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu ajalie ile neno inna shani aka huwa al-abtal, wale wanaocheka basi wacheki wao, basi yoyote anayekusudia kucheka na uadui, basi ule uadui urejee kwao katika baina yao na maisha yao na watu wao kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala inshallah. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na afya tunaozungumza kwa kutetea jambo hili, kwa sababu Allah ameshasema tukiliona jambo baya basi tuliondoe kwa mikono yetu, ama tuliseme sawa kwa midomo yetu, ama tunyamaze, japo kunyamaza ni udhaifu. Sisi tumekubali kusema, japo wengine hawana sehemu ya kusema, lakini walau kukutana kwetu huku tumekuwa sababu ya kusema. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kwa jitihada hizi walau za watu kukaa muda mrefu kwenye live hii, lakini pia na wengine waliochangia na sisi wengine tunaongoza mambo haya, basi Mwenyezi Mungu akatujalie shifa na atujalie mshikamano, na wale maadui wote Mwenyezi Mungu atutenge nao katika maisha yetu inshallah. Basi baada ya kuyasema haya, mimi sina la ziada. Tutaonana kesho inshallah kwa wakati mwingine na muda mwingine, tutaweza kuonana tena na kuweza kuzungumza mengine zaidi inshallah. Sasa hivi tumetumia masaa 2 na dakika 49. Basi Mwenyezi Mungu atufanye wepesi, niwatakie usiku mwema. Wenye majambo ya ziada, namba zangu za simu hizo hapo 0683369917. Msiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Hussein Ngaokola, TikTok kama hivyo Dr. Khalifa Ngaokola, YouTube Ngaokola Media, lakini pia ukiingia.